Trending Tanzania leo tarehe 23 mwezi wa pili 2023. Miongoni mwa stori kubwa ambazo zinahusu msanii wa Bongo Flava ni Diamond Platnumz. Amekuwa akizungumziwa kwenye page tofauti za Instagram, YouTube pamoja na TikTok baada ya kuonekana kwenye club moja na Chris Brown, namzungumzia Breezy. Basically, kama unafuatilia taarifa na habari za mastaa kutoka mbele, basi utafahamu kwamba Chris Brown hivi karibuni alikuwa nchini Uingereza, alikuwa London, alikuwa anafanya show kule, na palikuwa pana story tofauti ambazo zilitengeneza headlines tofauti nchini Marekani na sehemu zingine duniani kuhusiana na events tofauti ambazo alikuwa anazifanya Chris Brown. Well, kupitia of course page ya Wasafi TV wameconfirm kutoka kwenye Instagram Insta story ya Diamond Platnumz kwamba amekutana na Chris Brown face to face. Wao wameandika Diamond Platnumz face to face with Chris Brown in London. Wakaandika pia kwamba star wa muziki Africa Diamond Platnumz uso kwa uso na Chris Brown huko London, tarajia chochote kutoka kwa wawili hawa. So basically hizi ni hopes kubwa kwa wale mashabiki wa Bongo Flava, wale mashabiki wa Diamond Platnumz, wale mashabiki wa Wasafi kwamba chochote kinaweza kawa kimetokea kati ya timu ya Chris Brown na timu ya Diamond Platnumz. Hawa ni big music superstars wamekutana kwenye club moja huko London. So basically kwa namna moja ama nyingine wanaweza kawa wamebadilishana numbers, wamebadilishana emails na wanaweza kawa walifanya mazungumzo off the records mbali na kamera. So hatujui basically kitu gani ambacho kilitokea baada ya kula bata kwenye club moja, kwenye eneo moja, kwa sababu kwa video ambayo inaonekana ambayo ndio hiyo ina trend ni kwamba Breezy yuko upande mwingine na Diamond yupo upande mwingine, ila wote wana enjoy show ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye club hiyo. Haiko confirmed kwamba wamekutana na wamezungumza. Haiko confirmed kwamba manager aliyesafiri na Diamond kwenda naye Uingereza kama alizungumza na management ya Chris Brown, kwa sababu miongoni mwa management ambazo ziko flexible za msanii maarufu kutoka Marekani ni management ya Chris Brown. Kama ambavyo unafahamu, Breezy anafanya collabos nyingi sana na wasanii tofauti tofauti sehemu tofauti duniani. So hiyo inatokana na flexibility ya management yake, jinsi ambavyo management yake inakuwa na uwezo mzuri wa kuzungumza na watu na kuongea nao kuhusu biashara, kuhusu collaborations na jinsi ambavyo hiyo collabo itafaidisha pande zote mbili. Ndio maana Breezy anaweza kufanya collabo nyingi kama ambavyo anaweza kufanya. So Wasafi kuandika tutarajie chochote, na maana kuna mmoja ama nyingine, either wameshavujishiwa baadhi ya story behind the scene na Diamond Platnumz kwamba bana, kuna face to face convo ambayo ilitokea kati ya mimi na team ya Breezy, so tarajieni chochote. But anyway, we hope for the good, kwa sababu hatuwezi kujua kama tayari walikuwa na mazungumzo awali, ndio maana wakakutana kwenye club moja. Wanaweza kawa tayari washarekodi hata ngoma, kwa sababu one time Diamond aliongea akasema kwamba albamu yake ijayo itakuwa na collaborations kubwa, right? So kuiona collabo ya Breezy kwenye album ya Diamond itakuwa good news of course, but haitakuwa big surprise kwa sababu tayari alishatutayarisha kisaikolojia kwamba patakuwa pana big collaboration on his upcoming album.